Karibu mtazamaji wa MCL Magazetini. Leo ni Machi 27 mwaka 2017. Kama kawaida tunayo magazeti matatu. Tutachambua gazeti la Mwananchi, The Citizen, lakini pia vile vile Mwanaspoti. Leo tunaye msanifu mkuu msaidizi wa gazeti la Mwananchi, Nuru Shija. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Tuambie leo katika gazeti la Mwananchi kuna nini?
Kama kawaida yetu ni gazeti la kukuletea habari za uchunguzi zilizoandikwa kwa kina na zilizochambuliwa. Katika gazeti letu la leo tuna habari ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ameelezea umuhimu wa kuchangia Chama cha Mapinduzi, kwamba wachangiaji watachunguzwa kabla ya kupokea huo msaada wao. Tunayo stori ya kukamatwa kwa mwanamuziki Nay wa Mitego, namna alivyokamatwa, mazingira aliyokamatiwa na mashtaka yanayomkabili. Stori ya tatu tunayo kuhusu sakata la makontena 262 bandarini. Tayari rais ameshatengua uteuzi wa katibu mkuu wa nishati na madini, na hiyo story itakuwa na background ya makatibu wakuu wengine ambao wamekwisha ondolewa katika nyadhifa zao.
Kwenye upande wa habari za michezo kuna nini?
Katika upande wa michezo tuna habari kubwa ya mbio za nyika za dunia ambazo zimefanyika nchini Uganda. Tanzania tulipeleka wanariadha 27 lakini tumeambulia patupu. Wanariadha ambao walikuwa waliokimbia katika mchezo wa kupokezana vijiti ndio wameshika nafasi ya 8 ambao inaonekana kama tunajivunia, lakini hakuna chochote tulichoambulia katika nani. Na habari hiyo imeandikwa kwa urefu na kwa mapana yake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, soma gazeti la Mwananchi ili uweze kupata habari hiyo kwa kirefu zaidi.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, baada ya kuchambua gazeti la Mwananchi, sasa tunaangalia kwa upande wa The Citizen. Tupo na mhariri wa habari za kimataifa Loreta. Loreta, tuambie ndani ya gazeti la The Citizen msomaji atapata nini?
Kwa siku ya leo kuna habari mbalimbali ambazo tumeziandaa. Ya kwanza tunaangalia Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema bunge litaunga kamati ya kufanya uchunguzi katika sakata zima la usafirishaji wa mchanga kwenda Japan, na vile vile kama Tanzania tuliweza kufaidika na yale madini yalikuwa yanapatikana kwenye ule mchanga, na kwa ujumla ile mikataba ambayo Tanzania iliingia na Japan katika usafirishaji huu. Stori nyingine pia ambayo ipo kubwa ni kwamba Jeshi la Wananchi Tanzania linadaiwa bilioni 3 na TANESCO. Stori nyingine pia ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atengua uteuzi wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Justin Ntalikwa.
Kwa upande wa sports kuna nini huko?
Jana kulikuwa na mbio za nyika zilizofanyika nchini Uganda na Tanzania tuliweza kupeleka washindani 27. Kwa hiyo kuna furaha sana, kwanza imefanyika East Africa. Hiyo ilikuwa ni bahati sana kwetu, na sisi kama Watanzania kushiriki nayo ilikuwa ni hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo kujua matokeo na walifanyaje kwenye mashindano hayo, mtu amee gazeti la The Citizen.
Tunaendelea na kipindi chetu cha MCL Magazetini na hivi sasa tunaye mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti Badru Kimwaga. Badru, tuambie ndani ya gazeti la Mwanaspoti la leo kuna nini?
Naam, kama kawaida yetu gazeti ya Mwanaspoti, gazeti inaongoza kwa michezo nchini Tanzania, lina habari kemkem. Habari kubwa iliyopo hapa ni kuhusu habari za Yanga, habari ya Simba kuitia aibu Yanga jijini Dar es Salaam. Na pia kuna story kuhusu striker zamani wa Simba Emmanuel Okwi ambaye yuko Uganda. Amezungumza mambo mazuri sana juu ya Msimbazi. Kitu gani alichozungumza? Nafikiri msomaji akiipata atapata kwa undani. Vile vile kuna story nyingine inamhusu kukamatwa kwa Nay wa Mitego. Nakumbuka kama unajua msanii huyu wa hip hop amekamatwa, ametoa wimbo wake hivi karibuni unaitwa Wapo. Lakini jeshi la polisi limeamua kumshikilia. Nini kimemshika na kitu gani ambacho kimesababisha akamatwe? Nafikiri akipata msomaji wa gazeti la Mwanaspoti akiipata anaweza kupata kwa undani.
Katika soka la kimataifa kuna nini kwenye Mwanaspoti leo?
Kama kawaida gazeti la Mwanaspoti na habari chungu wa tele. Vile vile kuna story ya striker wa Arsenal Olivier Giroud akimfungulia milango kocha wa Manchester United Jose Mourinho. Nafikiri mbali na hizo pia kuna mwendelezo na hitimisho la makala ya Diamond ipo ndani na habari vile vile za burudani za kimataifa. Kwa wakipata nakala yake siku ya leo Jumatatu wataburudika vya kutosha.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Ili kuweza kujua haya yote ambayo yamechambuliwa na wahariri hapa, tafadhali Tembelea meza mbalimbali uweze kujipatia nakala yako ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Na ili kupata taarifa zaidi nini kinajiri leo, tafadhali tembelea mitandao yetu.